Refresh.
Today on Fresh Friday.
So it's Fresh Friday with RJ the DJ.
What's up, what's up, what's up, what's up?
What's good?
I'm great.
I see bado tupo kwenye maandalizi ya Wasafi Festival Dar es Salaam.
Kabisa. Kabisa.
Yeah. RJ kajipangaje? Tuanze hapo kwanza kwa sababu ni sikukuu, right?
Kabisa. Kwa RJ the DJ, itakuwa mara yangu ya kwanza kwa Dar es Salaam kuperform nyimbo zangu mwenyewe.
Oh yeah.
Na itakuwa ni mara ya kwanza pia kuperform na Baraka the Prince katika stage ya Wasafi Festival. Na pia itakuwa ni mara ya kwanza kuperform ngoma yangu na Sholo Mwamba.
Yeah, of course.
Kwa hiyo watu wakija itakuwa ni vizuri kwa sababu ukisema kwamba nitafanya hivi na hivi inaonekana kama muuza nguo.
Tunataka vitendo.
Of course, yeah.
You know?
That's it.
Imekuwa muda gani RJ ku hit stage in Dar es Salaam?
Kwenye festival kubwa kubwa ni muda mrefu kidogo, lakini kwenye hizi lounge zetu club na nini nini huwa tunapiga tu mara kwa mara.
Frequent.
Yes, lakini kwenye stage kubwa ni muda kidogo, ni muda mrefu kidogo, naweza nikasema labda hata miaka 2 fulani hivi.
Oh yeah. Okay, so najua wewe ni celebrity, ni msanii, but I'm pretty much sure kwamba katika ile lineup ni ndefu sana ya wasanii, na kuna wasanii hata wa nje. I'm very sure kuna wale favorite au kuna ngoma favorite ambayo you really wish kumwona msanii akiperform on stage aside from you, tuseme.
Tiwa Savage mimi ni shabiki yake mkubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, Tiwa Savage shabiki yake mkubwa, napenda anavyoimba. Unajua anaimba kama Wamarekani fulani, unajua wakina Ciara nini nini, alafu yeah, alafu kuna ngoma zao ambazo wameshirikiana na Wizkid.
I mean,
I don't know kama wanaweza kuzifanya zote kwa pamoja au labda tu kila mtu ataimba, inategemea.
yeah.
Kwa mtu ambaye mimi namsubiria kwa hamu sana, Tiwa Savage.
Oh yeah.
Yeah, she's my favorite.
You know, mimi I really believe kwamba watu kama Tiwa Savage, watu kama Wizkid, Meddy, probably utakuwa una idea ya especially Tiwa kwa sababu we had Wizkid before. Tiwa Savage ndo mara yake ya kwanza. I'm pretty much sure kwa mtu kama wewe utakuwa una idea on stage anakuwa yupo vipi kwa sababu mnakutanaga kwenye concerts kubwa huko nje ya nchi.
Lakini concert unajua zinatofautiana. Concert zinatofautiana na pia kuna New York, kuna London, kuna Afrika. Sasa hii ni Afrika, umenielewa? Afrika ni tofauti na New York.
Oh yeah.
New York ni tofauti na London. Kwa hiyo labda anaweza akaperform alivyo perform labda One Africa ambayo imefanyika Dubai, hataweza kuperform hivyo ataperform London. Na ndio ataperform London hataweza tena kuperform kama alivyo perform London hapa Afrika, kwa sababu Afrika kuna vibe yake mwenyewe. Yeah.
Oh yeah. Okay. What I want to know, na kila mmoja anataka kufahamu hili. Tulifanya listening party ya Changes album lakini bado haijatoka, like what's going on?
I know.
What happened?
Najua na pia watu wanaonitazama sasa hivi wataniwia radhi kwa sababu kila kitu kizuri huwa kina vitu vingi, vikwazo vingi.
Oh yeah.
Yes, vitu vingi vimekamilika, ma mixing na nini, videos kadhaa. Lakini kuna vitu vichache sana, ambavyo sana sana kama viwili kama sio vitatu. Ukikamilika hicho tu, ndio maana siwezi tena kusema kwamba album itakuwa mtaani Jumanne au album itakuwa mtaani Jumatano. Nadhani kauli itakayofuata ni kwamba link iko hapo kwenye bio, ambapo ukibonyeza link unaikuta album.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu ni kitu kimoja au viwili ndio vimebakia.
Oh yeah.
Yeah.
True. And last time nakumbuka kwenye ulivyokuja kwenye Block 89, moja kati ya kitu ulisema ni kwamba ulikuwa katika harakati za kusign contract na Mr. Eazi kwenye kampuni yake kwa ajili ya kusambaza hiyo album, kusaidia na nini nini. Hiyo process imefika wapi?
Kilichotokea kwa Mr. Eazi ni kwamba yeye ndo alitafuta akasema kwa nini album ya RJ the DJ Changes isiingie kwenye Empower Africa. Mimi nikaona ni sawa. Mendes akasema nadhani kwa sababu na sisi tunaenda London itakuwa ni vizuri kukutana na Eazi, tuongee naye, tufike mwafaka, kama kuna malipo yote, kuna mikataba yote tumalize ili Changes ingie mtaani pia kupitia Empower Africa.
Yeah.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, hatukuweza kuonana kwa sababu tulikuwa tuna muda mdogo na sisi wa kukaa kule na kwenda nchi nyingine. Kwa the time yeye Wizzy alikuwa busy na sisi tukawa busy, kwa hatukuweza kuonana. Kipindi kile ambacho tumeshindwa wote wawili kuonana, tukadecide kwamba na Tale ndo alitoa wazo hilo. Akasema Romy, kama Mr. Eazi tunampa album anaweka kwenye platform yake ambayo ni Empower Africa, kwa nini sisi tusiweke album yako kwenye Wasafi Digital? Kwa nini tusitumie sisi? Yani kwa nini katika platform yetu ya Wasafi wenyewe? Nikaona ni sawa. Na akasema pia kwa mfano yeye ndo amelipia sponsors zile matangazo ambayo album labda leo, umeelewa anachomaanisha. Sponsors huwa zinakuwa zina kalipia miezi mitatu. Miezi mitatu imeisha, labda anatakiwa alipie nyingine. Kwa sisi hatutojua kama tayari, asante, hatutojua kama tayari miezi mitatu imeisha tu double. Lakini tukiwa tunafanya wenyewe tunaona kabisa hapa mauzo yamepungua, hapa mauzo yamepanda, hapa. Yes, kwa nadhani pia ilikuwa sahihi, kwa nikakubaliana na Tale. Ndio maana kuna vitu tunavifanya vya mwisho viwili vitatu, album itapatikana kupitia hapa hapa kwetu.
Hapo hapo kwenye Changes album, kabla tujatoka, I recall ushawahi kusema kuhusiana na videos ambazo unatengeneza, mpaka sasa hivi tumeshoot video ngapi?
Tuna video ya Sho Madjozi na pia nitangaze rasmi tarehe 22, kabla ya album tunaachia ngoma ambayo niko mimi, Sho Madjozi na Mario. Oh yes, na ambayo ina video tayari.
Okay.
Kuna video pia ambayo yupo mimi Mars, Jinako ambayo inakamilika ya pia.
Oh.
Kuna video kadhaa ambazo tunazishoot. Hatuwezi kushoot zote katika album kwa sababu kuna nyimbo nyingi, lakini kuna video ambazo tayari tushawalipa directors, tushatafuta nini. Kuna nyimbo ya Medi na Rayvanny ambayo Medi anakuja kesho kutwa. Tunaishoot Zanzibar this coming weekend. Yes, kwa hiyo nadhani subira itavuta heri kubwa sana.
I know RJ as DJ, ni msanii pia, lakini pia ni manager.
Yes.
So, okay, tuanzie hapo. Ni faida gani ambayo ulikuwa ukipata kipindi kile una manage Gigy Money?
Kwa upande wa Gigi, sio bado niko naye. Kwa upande wa Gigi ni yes.
Oh, bado uko naye?
Kwa upande wa Gigi, Gigi ni rafiki yangu muda mrefu na bado sijaweka rasmi kwamba mimi nasimamia wasanii, kwa sababu ukiweka rasmi unasimamia wasanii wanakuwa wanapiga simu wengi sana.
Okay.
Gigi ni mtu ambaye mimi napenda mafanikio yake. Kwa hiyo Gigi namsimamia, simu zake nyingi zinaingia kwangu, kusaini mikataba, kufanya nini, kuna shows nini. Gigi ni mtu kwanza sichukui percent aina yoyote, kwa sababu percent gani sasa nitachukua, unajua? Kwa sababu bado hatujafikia kusema kuchukua percent kwamba amechukua show milioni na mimi nichukue tena laki hapo hapo, haiwezekani. Lakini mtu ambaye tunasaidiana kusogezana sehemu ili tufikie malengo.
Yeah.
Yes.
Ila anaonekana ni mtu fulani ambaye mtata kidogo.
Mimi nadhani mimi na Gigi tunawezana kwa sababu tunajuana muda mrefu. Na watu wengi wanajua Gigi ni mtata. Gigi sio mtata. Gigi ni mtu fulani muelewa sana. Muelewa na mzungu sana, yupo on time kwenye swala la biashara.
Oh.
Umeelewa? Yes, lakini kwenye masuala ambayo mnakutana club na nini lazima toka ana utata kwa sababu pale anakuwa labda ni Cardi B. Lakini mnapokutana kwenye biashara mnamaliza kama Gigi, yeah.
Okay. Sawa, but kuna kipindi uliacha kumsimamia.
Niliacha kumsimamia inawezekana kwa sababu ya sikuficha, album inanikula sana akili yangu. Album inanikula akili kwa sababu huwezi kuamini nimechukua mwaka mzima kuitengeneza. Na katika mwaka huo huo kuna mixing mara moja haijakamilika, mara mixing ya pili imekamilika, mara mkataba umeutuma huku kwa Kizungu, mara unatakiwa urudishe kwa Kiswahili, mara unatakiwa yani
Shagala baga.
yes, kwa sababu na mimi pia ni msanii na Gigi ni msanii, unakuwa unamwambia tu bwana, kikitokea kitu hapo wewe endelea. Na mimi kikitokea kitu huku naendelea, lakini ukisema unisubirie mimi kwamba bwana namsubiria Romy ili tuweze kutoa nyimbo ya pili au namsubiria Romy ili tufanye hivi, tutaanguka watu wawili, kwa sababu mimi pia albamu inanichanganya, na ndio maana kwa sasa hivi siwezi kufanya kitu kingine mpaka albamu niwape wananchi kwamba jamani, albamu yenu ya Changes hii hapa. Kuna nyimbo nyingi mule, kila mtu anataka nyimbo hii, kila mtu anataka nyimbo hii. Kwa lazima album niiachie, alafu sasa ndo labda naweza nikafanya na movie nyingine ya kwangu, au naweza nikafanya labda nikawa na msanii. Kikubwa ninachotaka album iwafikie wananchi.
Okay.
That's it.
So aside from Gigi, kuna msanii gani ambao labda ushawahi kumsimamia mwingine?
Hapana, bado.
Ni Gigi tu.
Yes.
Refresh.
Kuna kipindi RJ alikuwa ni mtu fulani ambaye, tungi kwa sana, partying kwa sana na nini. Hata kuna za chini ya carpet ambazo tulizipata kwamba ilikuwa mpaka ina affect kazi yako at times, mpaka ukasimamisha kazi na nini, and there's so much ambayo vilikuwa vinaendelea. Then all of a sudden tuka transform whoop to this RJ ambaye hanywi pombe, smart kwenye kazi yake, strict. How?
Mimi nadhani kila kitu kina muda wake.
Why?
Nilipangaga muda mrefu kwamba 2015 kwenda 16 niache vitu vyote.
Alipofika 2015 katikati nikawa nasali sana ili Mungu anipe wepesi zaidi, kwa sababu kwenye kuacha kitu bila kumuomba Mungu akupe wepesi sidhani pia kama inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nimemuomba sana Mungu, nimesali sana usiku ili niweze kuacha, kwa sababu nina mama. Nilikuwa sijaoa bado, ila kwa sasa hivi nina mke, nina family, anniversary ya mwaka wa pili mwisho wa mwezi huu, you understand?
Wow.
So ilitakiwa nisimame vitu vya kwangu mimi, niliona itakuwa ni vizuri na sahihi kuacha ujana zaidi. Na kuwa mtu fulani ambaye brother ambaye pia akafocus kwenye mafanikio, akafocus kwenye kazi, biashara, ili aweze kuwa mtu mwingine tofauti zaidi. Kwa hiyo ndio maana pia nikasali usiku, nikasimama, yani nikafanya vitu vingi ili niweze kufanikisha pia mama yangu aweze kutabasamu at the end of the day. And alhamdulillah tumefika sasa hivi hapa, namshukuru Mungu, na I don't think kama nitaweza nikarudi tena nilipokuwepo. Yani sisemei kwa watu wanaokunywa pombe au kwa watu ambao wanatoka usiku wanakosea, labda kuna wengine wanazidisha, labda mimi niko nazidisha, nikinywa pombe nazidisha hadi naharibu, au labda nikitoka usiku sirudi nyumbani, kwa kwangu mimi haiko sahihi. Kwa hiyo nadhani kwa sasa hivi namshukuru Mungu, kila kitu kwangu kinaenda sawa.
Yeah.
Yes, and that's it.
Ni kweli kwamba pia sababu nyingine ambayo ilikusababisha mpaka ukaamua kuchange kabisa ni ile kesi ya madawa ya kulevya
Unajua watu wengi hawajafahamu kesi ile ya madawa ya kulevya ilikuwa ni mwaka gani?
2017?
Ilikuwa 2017. Mimi pale kwa 2016 nilikuwa nishaacha pombe, nilikuwa nishaacha kila kitu 2016. Kwa hiyo ile 17 imekuja kama ndani yake. Nakuja ndani yake nikaona ukiplus na hii. Kwa hiyo ile nikaichanganya na hii, wacha tu niwe tofauti zaidi. Yaani ile inaweza kuwa imechangia kwa namna moja ama nyingine au haijachangia, kwa sababu nilikuwa tayari sipo kabisa huko.
Yeah.
Yes.
Sure. Ile kesi ilivyotokea ili affect vipi maisha yako in general?
Inaweza ikawa imesaidia kubadilisha maisha yangu kwa watu ambao walikuwa wanaona vitu kwa nje, wameona kwa ndani zaidi kwamba okay, wengine ndo wamejua kabisa kama Romy pia sasa hivi hafanyi chochote kupitia ile kesi, umeelewa? Kuna wengine labda walikuwa wanasikia tu kwamba bwana Romy yuko katika janga hili kajiingiza au vipi, lakini baada ya ile kesi wakajua, wengine ndo wanajua kwamba hayupo au bana kweli alikuwepo, lakini sasa hivi hayupo tena. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imenisaidia, watu walikuwa wanajua nipo kwenye ile janga kwamba sipo tena.
Refresh.
Bwana RJ, tunasikia ile gari ambayo uko nayo bwana, ile gari bwana, pesa sio yako ulionunulia, na kwamba pesa ni ya mke wako. Hizi story ndo ambazo zinaendelea sasa. Nataka kusikia kutoka kwako.
Mimi ndio baba, right? Na mimi ndo natafuta hela tunakula. Mke wangu ana biashara yake pia anafanya, tunashirikiana kwa vitu vingine viwili vitatu. Lakini tukirudi kwenye gari, mimi nishakuwa na magari mengi tofauti, lakini sijawahi kuyapost, na ndio maana labda hayajawahi kuongelewa. Hata ile gari jipya pia sijalipost. Waandishi wa habari wameni yes, the time nilikuwa natoka kwenye maulidi ya Mbosso, umeelewa?
Vamia na kufuatilia.
Na ile gari lilikuwa South muda mrefu, ushanielewa? Mimi ndo nikasema kwa nini lisije huku ili mimi nilitumie, umeelewa? Na mimi ndo nahusika kwa namna moja au nyingine kulitolea hela ile gari, kulilipia mpaka mimi nalitumia, umeelewa? Na kuna kama TRA wanajua kabisa kuna vile vibali ambavyo vinalipwa kwa gari ambalo linatoka nje kuingia nchini ili liweze kutembea. Baada ya hiyo miezi kulipwa, linarudi tena kule, kama itawezekana kuja tena huku, kama kuna matengenezo au kuna matembezi tena. Ni gari ambalo linakuja kimatembezi na kurudi. Kwa that's my car ambayo nimelipia mwenyewe. So I don't know man, kwani watu wanasema kanunua wife au labda angenunua ingekuwa ni vizuri pia, ingekuwa nimenunuliwa kama mume, lakini yes, that's my car.
Yeah. Okay.
Yeah. Mimi nafanya kazi Elia, nafanya kazi nyingi tofauti.
Sawa.
I don't know why wanasema hivyo.
Oh yeah.
So sikutaka sana kubishana nao. Ndio maana niliposti post na nikaifuta kwamba that's my car, and ziko mbili tofauti. Kuna mtu pia alinitumia DM kwamba bwana Romy, watu wanasema gari lako ili sio lako. Yaani gari lako na langu limefanana kila kitu hadi plate number.
Kwa hiyo wengi wanajua wewe unakuja kuniazima mimi ukatembelee uoshee jina.
Kubolia nalo.
Ikabidi nikachukua ile gari lake nikaliweka juu, gari langu nikaliweka chini.
Oho.
Ndio nikapost kusema, "Man, this is too much. Kwa nini inaonekana kama mtu hawezi kununua gari mzee? Gari ni kitu ambacho kwa mfanyakazi lazima awe nalo, sana sana mtu maarufu. Gari ndio inakufanya unatoka hapa unaenda pale. Na I don't think if it's a big deal or something."
True. Ilikugharimu shilingi ngapi ile gari? Kiasi gani? Kwa sababu kiukweli sio ya kitoto.
Zile gari zinauzwaga milioni 60, 65 hadi 70. Yeah.
Wow. Cha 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 cha.
Lakini sasa huwezi kujua sisi bana, si watu wa Dar es Salaam, labda tumekopa kopa mpaka limetimia vile, au labda tumetoa cash, au labda tumenunuliwa na mtu.
50 70. Ah, celebrity international DJ.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu ni langu hivyo, tushukuru tu Mungu.
Really? Oh yeah?
Yeah, lakini haikuwa lengo kwamba ninunue gari nilionyeshe watu bwana Romy sasa hivi ana bonge la ndinga. No. Yeah.
For real. Anyway, speaking of your wife, by the way, nilikusikia umesema kwamba mwaka huu, mwezi huu wa mwisho inakuwa ni anniversary ya miaka 2 ya ndoa yenu, si ndio?
Tarehe 29 anniversary 2 years old.
Bado hamjaamua kupata mtoto?
Tunaweza kuwa tumeamua, lakini muda muafaka pia unaweza kuwa hujafika. Mtoto unajua ni jambo la heri, alafu mtoto Mwenyezi Mungu ndo anajua kabisa kwamba huu ndio muda muafaka wa nyinyi kupata mtoto.
Oh yeah.
Umeelewa? Pia niweke wazi kwamba mtoto wangu, mke wangu sio mjamzito kama wengi wanavyodhani. Ushanielewa?
Okay, umewahi swali langu.
Yes, sio mjamzito kama wengi wanavyodhani, kwa sababu labda muonekano wake vile na nini kidogo mnene na nini. Yeah, lakini pia Mungu akijalia inshallah tutapata mtoto.
Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi bado hatujajaliwa.
Bado. Okay, lakini iko kwenye plan.
Of course, hamna mtu ambaye anahitaji mtoto. Labda wapo wengine, lakini kwa mimi nahitaji sana mtoto.
I remember wakati shemeji yako Tanasha alivyopata mtoto wake ile tarehe 1 na babake, kuzaliwa tarehe 1 na babake, vitu vingi sana vilizungumziwa kuhusiana na ile issue. So I would like you to address kwa upande wako as a brother, baada ya kuona vile watu kuthrow some negative comments kuhusiana na ile issue, kuwasema familia yenu and stuff like that, ile huwa inakuweka wewe kwenye position gani?
Mimi bwana sikufichi, kwa upande wa familia yangu bwana, sisi tumezoea sana kusemwa. Tumezoea kusemwa kwa sababu mara nyingi hata tunapofanya jema linaonekana ni baya. Umeelewa? Kuna watu wana nyota mbaya, kuna watu wana nyota nzuri. Mimi nadhani kuzaliwa mtoto tarehe 1 na baba yake sidhani kama kitu kibaya. Au hata kutengeneza kwamba ili iwe hivyo, sidhani kama kuna ubaya. Sijui umenielewa. Lakini labda nirudi pale pale, familia yetu labda ina nyota mbaya kusemwa. Yeah.
So hiyo huwa haikudistract by any means as a human being?
Kwa sababu tumeanza kusema muda mrefu. Inani distract, lakini inani distract zaidi pale anaposema mama, huwa sipendi sana. Sipendi. Ni labda bora mimi Esma nani, lakini kwa mama uncle no man. Huwa sipendi kabisa at all.
Ugomvi wako mkubwa na Diamond, kama una recall?
Ugomvi wangu mkubwa ilikuwa ni mimi na yeye, ilikuwa ni ile Wasafi Festival mwaka gani? Wasafi Festival ya kwanza ile ambayo ilifanyika wapi kule? Ilifanyika Jangwani Sea Breeze.
Jangwani.
Yeah, Jangwani Sea Breeze ilikuwa ni vile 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 vile. Yeah, ugomvi kwa mkubwa sana. Ilikuwa ni kwenye stage. Ugomvi kwa mkubwa, tukaongea muda kidogo. Yeah, tukaongea muda kidogo, lakini at the end of the day kwa sababu mama alikuwepo na mama yupo hai alhamdulillah. Yes, akaweka mambo sawa. Yes, then we good.
Kwa hiyo ikawa sawa, lakini inaonekana kama ni vitu ambavyo huwaga nyie kukorofishana on stage kwenye kazi ni vitu ambavyo vinaonekana kama vinatokeaga frequent.
Yeah, mimi nadhani hivyo hivyo ndio vinafanya tunafanya kazi bora zaidi. Ile ya kwanza ambayo hadi nakwambia siwezi kusahau ni kwa sababu ilikuwa ni kubwa zaidi. Ilikuwa ni mimi ambaye nilikuwa naenda naye tofauti na ratiba tuliyopanga. Umeelewa? Lakini kwa hizi nyingine ambazo zinatokea mara kwa mara ni kuboresha, kwa sababu tunafanya mazoezi pamoja, tuna create playlist pamoja. Kwa hiyo kuna vile vidogo dogo sana, ndio maana sidhani kwa wewe ukiangalia show ya Diamond kama unaona kuna utofauti. Kama Sidhani kama unaona kuna makosa, wewe utaona iko perfect kwa sababu ndio unaangalia. So ndio maana huwa tunarekebishana mara kwa mara ili kuna show inaenda ukosei kabisa. Maana inatakiwa hivyo kwa sababu tusiporekebishana pale manake tutarekebishana. Kwa ukirekebishwa kitu ambacho the time muda unaofanya inakuwa ni rahisi kuliko tukishashuka kwenye stage afu nakwambia da pale unatakiwa ufanye hivi lakini ukafanya hivi. Unajua? Na mara nyingi yeye anavyotakaga mara nyingi ni sehemu zile ambazo za kuitikia mashabiki. Anatakiwa ucheze naye automatically. Yani vingine yani anavyowaza yeye wewe ndio ufanye.
Hapo hapo.
Kwa hiyo ikitoka hapa yope nini uweke nyimbo hii au nikinyosha mkono watu washangilie, wakinyamaza ndio uplay. Au mimi nikwambie uplay. Kwa pale kuna mawili. Yeye kanyosha mkono, mimi nimeplay, nimewahi. Umeona sasa hapo? Kwa hiyo itabidi uwe smart.
Yeah.
Au labda kaingia kasalimia, mimi nikaplay nyimbo. Kwa labda anatakiwa kaingia kasalimia, watu wamejibu ndo ni play.
Yeah.
Umeelewa? Kuna vitu fulani ambavyo you have to be very smart to do that, man.
Yeah, so hizo ni changamoto ambazo huwa unapitia kufanya kazi na Diamond, right? Lakini umepitia vitu vingi sana in your life, I could say, ups and downs nyingi as a human being. I'm pretty much sure kuna vingi ambavyo umejifunza, naweza nikasema, but mi nataka uniambie tukio ambalo hutoka ulisahau ambalo lishawahi kutokea.
Siku ya kupelekwa Central bro, siku ya kupelekwa Central ilikuwa noma sana. Yeah, nilipiga simu, bwana Makonda anakutafuta bwana. Unatakiwa kesho asubuhi ukaripoti kule wapi? Central. Bwana bostari kweli? Bwana unatakiwa uende zako Central pale asubuhi. Basi bwana tukaenda zetu Central pale. Tukakaa zetu pale kuanzia saa 6 ile. Tukaonana na mzee mheshimiwa. Basi saa 10, 12 hiyo bwana, kama mna ndugu zenu wawaletee misosi hapo manake hapa tupo sana.
What?
He, kwa kumbe sio maongezi haya. Basi tukaingia zetu ndani kule. Ndio kitu ambacho siwezi kusahau. Kuingia kule chini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza huko.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuingia ndani?
Alafu ni no kuingia Central. Alafu tumekaa kama siku 5 au 6 hivi. Yeah, kwa hiyo siku ambayo siwezi kuisahau, lakini nashukuru Mungu nimejifunza kitu, unajua. Yeah.
Kitu gani ambacho kili muinspire Romy kwenye upande wa kuigiza, cause hatukuwahi kuona before?
Kuigiza mimi nimeweza kupenda muda mrefu. Nimeweza kupenda muda mrefu. Kama uliniona kwenye nini? Kama uliniona kwenye Mbagala.
Yeah, Mbagala.
Mbagala ndo nilikuwa, yes, ndo nilikuwa main character.
True.
Yes, lakini sikupata chance sana kuonesha kwamba Romy anaigiza na nini. Nishawahi pia kuigiza kwenye filamu moja ya Masepetu, lakini nikapewa scene sijui nadhani 2 au 3. Yeah, lakini imefikia muda sasa wa kuonesha kabisa Romy ana kipaji cha aina gani.
Yeah.
Baada ya Lamata kuona kwamba nadhani anamhitaji Romy kwenye series yangu. Kwa hiyo Lamata ndo mtu wa kwanza kugundua kwamba kipaji cha Romy kinatakiwa kionekane sehemu fulani, akishirikiana na Kajala. Yeah.
Oh yeah? Okay, so ni Kajala na Lamata ndo ambao walikuona.
Yes. Kajala ndo katika kuinsist bwana Romy ni mtu ambaye anaweza kuigiza, Romy ni mtu ambaye ukiwa naye kwenye cast hii nadhani itakufaa zaidi.
Wow.
Yeah.
Wow. And you're progressing very well, naweza nikasema, kama vile ni legend.
Thank you. Thank you so much. Kabisa. Kwa sababu labda naangalia sana movies, I love movies so much. Kwa najifunza kupitia kwenye movie tofauti tofauti.
Oh yeah. Oh yeah. So probably in the near future huko tunaenda kuchukua hizo Oscars.
Yeah, tushukuru Mungu. Pia nilikuwa kwenye nani? Nilikuwa kwenye kinyang'anyiro anasema cha Oscar Africa Egypt huko.
Yeah.
Yeah, lakini sio mbaya niliingia, lakini wakashinda watu wengine, lakini
Yeah. Being nominated tayari ni ushindi.
kabisa. So namshukuru Mungu.
Oh yeah.
Yeah, so we good.
Very, very nice. Lakini who are you looking up to, Romy, kwenye upande wa filamu?
As in my inspiration.
Yeah, inspiration.
Kuna watu wengi sana, kuna watu wengi tofauti tofauti. Yeah. Lakini kwa sasa hivi labda Omar.
Nani? Omar.
Yeah.
Ghost.
Yes. Yeah, kwa sababu unajua mtu ambaye anaigiza kama aigizi, anaigiza kama ni maisha halisi.
Yeah.
Umeelewa? Mtu ambaye unaangalia unaona kwamba kama unajiona na wewe ni part of it. Unajiona kama na wewe umo ndani ya ile kitu. Yeah.
True, true.
Yeah.
Kwa hiyo it's Omar. Kwa Bongo?
Yes. Kwa bongo bana JB ni hatari sana. Kuna JB, kuna Rich.
Yes. Yeah.
Oh yeah. Gabo vipi?
Yes, kuna nikisema niwataje wengi sasa itabidi niwataje wote.
Oh yeah.
Yeah, Gabo, Richie, JB, kuna wakina nani, wachekeshaji pia, nani anaitwa huyu? Wako wengi, wako wengi. Yeah.
Okay, sawa. So what's coming up next kwenye upande wa filamu kwa Romy?
Kwa upande wa filamu
Kwenye muziki of course tunategemea changes anytime soon.
album, yeah. Kwa upande wa filamu nadhani tamthilia zinakuja nyingine kama mbili tofauti.
Oh really?
Yeah, tamthilia mbili tofauti ambazo inshallah zitarushwa kwenye DSTV channel.
Wow.
Yes. Kwa movie yangu siwezi kuisema kwa sasa hivi kwa sababu sijaanza hata kushoot. Kwa hiyo itakuwa ni yale yale. Lakini pia kuna movie ambayo nimeshiriki ya mdada mmoja anaitwa Queen Kalindo ambayo inaitwa Dark Side. Ni filamu fulani ya kutisha hivi. Ipo mtaani, ni nzuri sana. Yeah.
I know.
Nitakupatia copy yako.
I saw the trailer.
Yeah.
Yeah.
Umeipenda, right?
Yes.
It's scary, huh?
It's horror.
Yeah, so yes, kwa ndio vitu ambavyo viko sasa hivi. Kwa hiyo tutegemee labda hizo tamthilia mbili tofauti ambazo zitakuwa DSTV na movie ambayo iko tayari mtaani, The Dark Side.
Okay. Siku ya kesho, right? It's going down viwanja vya Posta.
Kabisa.
Wasafi Festival, Dar es Salaam. What you get to say?
Itakuwa ni bonge moja ya festival.
Oh yeah.
Bonge moja ya festival ambayo linaanza saa 1 asubuhi like never before in this country. Unaelewa?
Maana halisi ya festival.
Yes, inaanza asubuhi pale, kuna activation tofauti tofauti. Mimi saa 5 niko pale. Saa 5 niko kwa upande wa Bongo Flava pale, Kabumbu nini, RJ the DJ pale.
Oh yeah.
Yes. Kwa watu ambao wako mbali, wasogee taratibu. Kuna watu ambao wako Moshi, Arusha, Shinyanga. Hii ni festival ambayo
Sikukuu.
hatuwezi kusema haijirudii tena, itakuja tena lakini haitakuwa kama hii ambayo itakuwa kesho, you understand?
Na zaidi. Of course itakuwa zaidi.
Kwa tuje pale, hela yako hiyo unaotoa asubuhi ndio ujue sio kwamba usiku utatoa tena.
Yeah.
Yes, unaotoa asubuhi unaingia pale, tuna share the fun together. RJ the DJ nitakuwa kwenye stage, nitahakikisha unacheza pale pamoja na Baraka the Prince, pamoja na Sholo Mwamba, ndio watu nao ambao nitapanda nao kwenye stage yes, kuperform pamoja.
True. Yeah.
Apart from that, kuna kina Enos B, kuna Diamondplatnumz, Tiwa Savage, Madi, Medi, Wizkid.
Wizi wizi.
Man, yani ni
Pale kwenye soka pale football una namba ngapi pale RJ?
mimi nikipata namba 7 itanitosha sana. Namba 7 ya kuunganisha viunganishi. Watu wengi wanasemaga 9, mimi 7 inanitosha sana.
Oh yeah.
Inakuwa naunganisha unganisha fulani.
Very true.
Yeah.
So yeah, it's all about Wasafi Festival Dar es Salaam, siku ya kesho, viwanja vya Posta, saa 1 asubuhi, uwepo pale please. Tunaanza na jogging, you know mazoezi ni afya. So we're done. Thank you.
Mimi naitwa RJ the DJ, Vice President kutoka WCB Wasafi, baby baby.
Refresh.